Nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu.
Unafikiri kwa nini tubinti twingine kanaona kamechelewa miaka 20, nimechelewa kuolewa, miaka 30, nimechelewa, sasa nitazaa na yeyote. Miaka 30 umechelewa. Hofu ya maisha ya baadaye. Na tule twingine ambacho tuliwahi kuolewa tunaanza kumzomea. Miaka 27 huna mtoto. Wewe mbele ni huko utapata tabu. Mbele ni nani atakutunza? Zaa na yeyote. Unazaa zaa ovyo tu. Anakuja kuzaa ndo anagundua kumbe kulea mtoto peke yako ni tabu. Katoto kanatakiwa shule, katoto kanatakiwa hospitali, katoto kanata. Mwisho anatafuta libaba lingine tu. Maana yule mwingine alizaa naye dume bora. Si kuna wanaume ambao ni wataalamu wa kuzalisha afu wanatelekeza watoto. Hai. Alafu mnaanza kuwashambulia wamama. Masingomaza, masingomaza, usingomaza waliotoa wapi? Waliotoa wapi usingomaza kama sio sisi tunawazalisha tunawakataa? Masingomaza, masingomaza. Wa kwanza kulaumiwa ni wanaume ambao wanazaa alafu wanaterekeza, wanawacha mama wanahangaika. Tena ushukuru huyo singomaza hakutoa mimba, hakuua mtoto. Angenyonga mtoto akatupa choni ili asiitwe singomaza. Angetoa mimba. Ndio maana kuna clip iko mtandaoni ninawaambia, bora kuoa mwanamke mwenye mtoto kuliko kuoa kabinti ambako hakana mtoto. Unafikiri hakana mtoto, kumbe ni kamama kafiwa ambako kamefiwa na watoto wengi. Kana watoto 7 kameua. Unasema mimi nimeoa mke ambaye hana mtoto. We, huyo ni shosho, huyo ni bibi, huyo ni shosho, ameua. Kama watoto wote wangefufuka, anaanzisha shule. Alafu namsifia huyu ambaye ameua wote. Huyo ndio unasema mbarikiwa, huyo amebarikiwa, huyo ana neema, huyo ni wa baraka. Unamsifia aliyetoa watoto, aliyeua. Si bora huyu mwenye mtoto amekuthibitishia kwamba hata wa kwako watakuwa salama. Huyu mtaalamu wa kutoa mimba hata za kwako zitatoka tu. Siku kimkorofisha akiwa mjamzito, asema nilee mtoto wake, nizae. Utasikia nini? Ah, unajua uliponisemesha vibaya nikapata stress, mimba ikatoka. Kumbe mtaalamu wa kuzitoa. Kama umekaa karibu na kadada, kaangalie macho. Kaangalie macho kama hakajawahi. Maana tule tulichowahi kutoa hivi na ubiri kanasema pastor, hiyo pointi siuruke, hiyo pointi siuhamie nyingine.
Wamama, semeni ukweli, niwaulize. Sema ehe. Kwa mfano, mnarudi nyumbani leo, mnafika pale sebuleni, mume wako anakuja kupiga magoti mbele yako, anasema mama, mbona mnapunguza ehe? Kumbe mnaelewa kifuatacho. Haya, endeleeni. Anapiga magoti, anasema ujumbe wa leo ulikuwa wa kwangu, alichosema Mgogo ni kweli, na watoto hawa. Sasa nakwambia naomba unisamehe nikawalete. Wamama wangapi wanasema namwambia tu walete tuwasomeshe. Wamama wangapi mnasema awalete?
Unawasikia mama wanachosema? Wanasema hilo faili halikirikiki. Bora kuoa mwanamke mwenye mtoto kuliko kuoa kabinti ambako hakana mtoto. Unafikiri hakana mtoto, kumbe ni kamama kafiwa ambako kamefiwa na watoto wengi. Kana watoto 7 kameua. Unasema mimi nimeoa mke ambaye hana mtoto. We, huyo ni shosho, huyo ni bibi, huyo ni shosho, ameua. Kama watoto wote wangefufuka, anaanzisha shule.
Wanaume wakati mwingine labda ndio maana hata Mungu anatuondoa haraka duniani. Ndio maana ukiangalia wanaokufa zaidi duniani ni akina nani? Ni wanaume. Wajane wanawake ni wengi kuliko wagane wanaume. Kwa nini tunakufa haraka? Huenda wakati mwingine Mungu anasema nenda mwenzio apumzike, umemtesa vya kutosha. Be faithful. Kule chumbani niliwaambia hakikisha kuna sabufa, kuna redio, kwa sababu kuna wamama wanajua kushangilia. Ndio mechi kianza wanajua kushangilia. Hey! Nenda nao, funga. Sasa watoto wanajiuliza hii mechi mbona hatukutangaziwa kwenye TV kwamba kuna mechi? Kuna wamama wanashangilia kimya kimya, hata kama boli limenoga kiasi gani, yani anashangilia kimya. Lakini kuna wamama wanani washangiliaji. Sasa mnawafanya watoto wanacha, hey, kumbe hilo mpira mzuri, na wao wanaenda kufanya practical kule, kwa sababu walisikia kelele za wamama. Fungulia karedio, kanalia kamuziki, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Kumbe na nyinyi mnabebana huko. Watoto wanasikia Rose Muhando, kumbe na nyinyi mna Muhando yenu. Bora uolewe na mwanaume mwenye sura kama ngumi, lakini ana sifa mbili: ana Mungu, ni mchakalikaji, kuliko kutafuta hao mahendi samu mnaowataka nyie. Wanavaa suruali milegezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha, hawana shughuli ya kufanya, hawana kazi za kufanya. Raha ya mwanaume aombwe matumizi.
Jesus.
Yaani mtu ni malaya, kanyang'anya mume wa mtu. Hata alipokuwa anaenda hiyo kanisa amemwacha nyumbani mume wa mtu, anasema alisivu. Si ukarudishe kwanza mume wa mtu, si ukarudishe kwanza ulivyoiba. Yaani kahaba kabisa. Hata aliyempangisha nyumba ni mume wa mtu, ndiye anayemlipia, ndiye anayempa nguo, ndiye anayempa kila kitu, alafu anakoma I receive. Yaani watu wanatafuta baraka za kimwili. Na ndio maana siku hizi ukitaka uwe mhubiri unayekubalika sana, shughulika na maisha ya watu ya kimwili, sio ya kiroho. Ndio maana angalia hata posta zetu hizi za matangazo. Haya. Yaangalia tunavyoyaandika. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu? Uliwahi kuliona tangazo na malaya wataokoka? Uliwahi kuliona tangazo linasema na wachawi watarudisha matunguli yao? Uliwahi kuona wanasema sijui watu wataponywa kiroho? Yaani tunashughulika na miili tu ili tuwashawishi. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive. Vya kiatu kinakaa upande. Receive. Ndio maana unakuta kuna mabinti wamechezewa na waonjaji. Kila mmoja ameonja. Alafu atakuja sasa kukuoa yule wa ndoto yako, anakuta plastiki imeisha. Kila kitu kimeharibika. Ndio haya watu wanaanza kuja kulalamika, oh, mimi sifurahii mke wangu. Kumbe unafurahiaje mke wako? Alikuwa kama mlango wa garage. Unaingiza maroli, unaingiza magari madogo, unaingiza sijui manini, sasa huyo utamkuta amechoka, amechakazwa.
Allah. Allah. Wadada wengi mnaowaona hawana watoto, sio kwamba hawana watoto, ila wameua watoto wao. Yaani kuna wadada ametoa mimba 6, 7, alafu unasema Nimemuoa dada hana mtoto. No, umemuoa dada mfiwa ambaye alifiwa na watoto wengi. Si bora huyu ambaye alipofanya dhambi hakutaka kufanya dhambi ya pili ya kuua, akasema ile moja inatosha, akatubu, akalea mimba, akazaa. Maana yake anakuonyesha kwamba hata utakapomuoa hata watoto wako watakuwa salama kuliko huyu muuaji ameua watoto wengi. Sasa kuna mabinti wengi mumejiingiza katika hizo dhambi bila kujua unaharibu future yako ya baadaye. Yaani unasahau kwamba wewe ni mke wa mume wako wa baadaye. Yaani unaishi ni binti, lakini tayari kwenye akili unapaswa kuwa na mume wa future yako. Sasa unapochezea mwili wako sasa unaruhusu hii vijana hawa Gen Z wakufanye uwanja wa ground ya mazoezi. Atakayeteseka ni mume wako wa baadaye, yule ambaye atakuwa serious atakuoa. Anakuoa, ulishamaliza mayai yote, umeharibu uzazi wako. Tunakuja kufunga ndoa hapa, tunawaombea Mungu akawajalie mkapate watoto. Moyoni unasema sijui kama wamebaki, maana nilimaliza wote. Alafu baadaye unakaa na mume wako wa kweli, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnaanza kukamata wachawi. Ameniroga, anti ameniroga, mjomba, anko, sijui nyanya, sijui nani, neighbor, wameniroga sipati watoto. Unasahau watoto uliotoa. Inawezekana Mungu alikupangia watoto 7, umesafisha wote. Alikupangia labda watoto 4, umemaliza wote. Sasa baadaye unakuja kujuta, kwa nini nilitoa, lakini muda umefanyaje? Umekwisha. Umefika kwenye ile miaka ya majuto.
Kwa sababu usifikiri mwanaume kupita na mpango wa kando kwamba hampendi mke wake. Ni take away tu. Asema ngoja tunile kidogo alafu nitarudi nyumbani. Kwa sababu kuchukua take away hakimaanishi utaki jiko lako.
Alafu wanaume tuna uongo fulani mpaka shetani anasema, hey, I salute you. Yaani unaongea uongo mpaka mapepo yanasema pamoja na ushetani wetu, ila huyu ametuovertake. Kuna wanaume waongo.
Nazungumza wale waliotoa. Achana na nyie mnaoishi na watoto wa watu bila kulipa chochote. Hata kama huna ng'ombe, huna mbuzi, si wapelekee paka. Wapelekee paka, father in law na mother in law, angalau akawasaidie kukamata panya, waseme hana uwezo lakini alituletea paka. Hata ikiwezekana huyo paka wampe jina lako, wawe wanamuita kwa jina lako, alafu wanataja jina lako, wanataja jina lako, kwa sababu umeshindwa kuleta ng'ombe, umeshindwa kuleta chochote, unaishi na mtoto wa mtu anakuzalia watoto, umemfanya kama mashine ya kutotoa, mashine ya kuzalisha watoto, alafu huna hata aibu. Watoto wanakuita daddy, well, daddy. I say, yeah, my son, my daughter. Kutoka from where?
Na kuonya wewe mwanamke unayenisikiliza, achana na simu ya mume wako, ione kama kituo cha polisi, ili muendelee kuishi, mulee watoto mpaka mwisho wa safari. Hiyo pekua pekua itakukost.
Ndio maana niliwaambia hata nyie mabinti, wacha kiherehere. Ukipata mchumba wakati mwingine tuliza miguu.
Yaani mtu kakusemesha leo, umewaambia watu 100, alafu nawaambia ambao wote mko sokoni, unafikiri watakuangalia vizuri? Na wewe kiherehere kinakuponza. Ndio maana kila mchumba unayempata anakuacha.
Sasa unaenda kumwambia, kumtambulisha binti mwenzako ambaye na yeye yuko sokoni,
unamwambia amesema tukale chakula hotelini, twende wote.
Jinga kabisa wewe. Na mwisho sisi wanaume vichwa vyetu anayevijua ni Mungu tu. Wewe shangaa mwenzio anabadilisha msimamo hapo hapo. Mwenzio amesema tukale chakula, nenda wewe, unaleta kijiji. Ndio maana wakati mwingine mnaachwa kutolewa auti. Unasema yani alinitoa mara moja, hajaniita tena. Atafanyaje? Akikuita unakuja na kijiji. Aliyekwambia na bajeti ya kulisha kijiji kizima nani? Mchumba wangu hana shida, ana hela. Ana hela yule. Twende tu. Unafika hapo na wenzako hawana hata hekima, hawana nini? Kuku. Nusu, nusu. Juisi aina gani? Ile ya box ya India. Yaani wanaagiza vitu mpaka jamaa anaanza kuuliza hivi salio litatosha kweli? Huyu kaagiza kuku nusu na chips, huyu mwingine kuku nusu na nini. Alafu wengine utafikiri mapepo. Hata wakiagiza anakula kidogo anasema yani sisikii hamu ya kula. Wakati vyakula tayari hivi. Wakati mwingine nyie mabinti akili zinakuwa ziko wapi? Wanaume, vijana mko hapa. Ukiona kamekuja kabinti akana akili mzuri, akili yake imepinda, kamekuletea kijiji. Wewe waache tu, wakiagiza jifanye kama unajinyosha, chukua boda sha. Waje walipe wao wenyewe.
Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network.
Kuna watoto walienda kumuuliza baba yao. Wakasema, baba, usiku ulikuwa unampiga mama. Asema pana, nimesikia ulikuwa unampiga mama pa pa pa. Kwa hiyo fungulieni redio. Mnanisikia? Kila chumba cha mwanandoa muhakikishe kina redio. Fungulia muziki. Muziki wa kwaya, zambi, zambi ni mbaya, ilimuua nani? Watoto kule watasikia zambi ni mbaya, kumbe kuna mbaya nyingine hapo. Kwa sababu mama ukimshughulikia vizuri, kuna wamama ambao wanashangilia Gor Mahia inapocheza ina nini, hey, peleka. Sasa watoto watajiuliza, mbona leo hatukujua kuna mechi? Mbona tunasikia mama huko anasema funga, funga, peleka. Watoto wanaamshana, kuna shughuli huko. Tena wamama wengine mna mikelele kabisa, mikelele ya kifo. Niue, niue. Sasa watoto wanasema baba naua mama, tutakosa mama hapa. Sasa ili kuondoa hizo, unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu.
Oh my God.
Hata hivi naongea wanasema huyu ni mchungaji kweli? Anaongea haya kweli? Sasa na watoto watatu, watano, mnafikiri ni wapataje? Amen. Wamama mnaopiga kelele simu kwa hapa. Wewe huwezi kujijua kwa sababu kipindi kile tunakuwa vichaa. Hakuna anayekumbuka watoto, anayekumbuka majirani, wote mnahema kama punda amezidiwa na mzigo. Amen. Mko hapo mmechanganyikiwa, kumbe tutoto kule tumeamshana. Tunasikiliza mechi. Ndio maana kuna watoto walienda kumuuliza baba yao. Wakasema, baba, usiku ulikuwa unampiga mama. Asema pana, nimesikia ulikuwa unampiga mama pa pa pa. Kwa hiyo fungulieni redio. Mnanisikia? Fungulia nini? Redio. Weka nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Kumbe na wewe unabeba wako, watoto wanaitikia Rose Muhando. Unasema pastor, unaongea haya kwa sababu gani? Tuna protect watoto wetu wasiingie kwenye hayo mambo kabla ya wakati. Kuna watoto mmewafundisha hayo mambo bila nyie kujua. Katoto kadogo kana miaka 13 kanatafuta wanaume. Mnasema kamepataje mawazo? Kalimsikia mama yake anasema tamu, tamu, tamu. Sasa hii kumbe tamu. Ngoja na mimi nikaonje tamu.
Kwa sababu nyumba zetu ndio hizi tumepanga humo, hatuna vyumba vingi. Chumba hiki wewe, chumba hiki watoto. Na wengine ndio mko mwisho wa ghorofa, hakuna singboard. Kwa wanaona, wanasikia. Mama mmoja wakati anatoa nani yake, sijui karusha, mwanaume alifanya haraka haraka akatoa upande mmoja kaiacha, iko upande mmoja kwenye mguu inaning'inia. Mama utamu kale, hey! Akaitupa ikaenda kuangukia. Ikaenda kuangukia kwenye chumba cha watoto. Jamani, vituko viko kwenye tendo hili havielezeki.
This is Legrand from Simple Generations.
Unakaa na limwanaume libaba lizima kabisa, lakini mama bibi anateseka nalo, lina kisirani, lina zila vyakula ovyo. Leo siri we umekula wapi? Niache. Linapiga miayo usiku kucha. Mwanaume mzima anazila chakula nyumbani kwake, yaani mke wake anapata tabu, anabembeleza watoto, anabembeleza na hili jitu zima na midevu yake, alafu linaenda kulala lina njaa. Mama anabembeleza, wewe kula kidogo, niache, niache. Alafu wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Wamama unavyomwona mke wako, mume wako ni wa kuondoka leo, si ana afya yote, unateseka naye mpaka lini?
Mwanaume akioa tu ghafla anakatika mikono, ghafla anakatika miguu, ghafla anakatika kila kitu. Saa ile ile mchungaji ameshasema nimekupa mke wako nenda, mikono inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo. Yani anakuwa hana mikono tena, hana kila kitu tena, anaenda yani ni Kiswahili cha Mbeya cha nyumbani wanasema kibutu, yani kila kitu kimekatika. Anafika nyumbani anaanza kusema kanichotee maji, yani yeye hana mikono, nitengeneze juisi, yeye mikono hana, kaniletee hiki, yeye miguu hana, yani hiki, yeye ni kwa, yani anageuka linakuwa limudoli kwenye nyumba, hawezi kutikisika, hawezi kufanya chochote. Wengine ndio wale ambao nilisema anafika mahali hata kienda kulala hawezi kushusha neti, analala kitandani kama maiti iko mochwari. Anamuita mke wake, nishushie neti, nifunike blanketi. Anaamuka asubuhi, amuka mama kachemshe maji, kafanye hiki. Yeye ghafla mikono imekatika.
Unajua kuna watoto wanaishi na baba, lakini kiukweli ukiwapeleka maabara ni yatima. Wanaishi na baba aliyekufa ingawa anatembea, yaani hawaenjoy uwepo wake. Sasa unafikiri nisiposema na wewe watoto wako wanaweza kusema na wewe? Unajua watoto wako unavyoishi nao wanafikiri ndio lifestyle, kumbe sio kweli. Baba yenu ni mchoyo, ni mbairi, hawajali. Kuna wenzako wanatafuta watoto usiku na mchana. Siku hizi wamekuja wale wa kununua, watu wamenunua watoto. Wewe wa kwako wala wanakujaga tu mpaka unaweka speed limit. Alafu Mungu amekupa neema, hawa watoto na wachezea chezea tu. Tofauti ya watoto yatima na wewe ni nini sasa? Kuna wakati watoto wanawaza mawazo ambayo hayakustahili kuwazwa, kwamba Mungu, hivi hukuona mahali pengine pa sisi kutokea mpaka tutokee kwa huyu? Yaani hakuna yote, wanaangalia wale wazee wao, wengine wa pembeni, wanaangalia majirani wanatoka na watoto zao, wanasema Mungu, yaani ukuona kiuno hicho kwamba ndio tungetokea mpaka hiki. Hebu tuulizane tu ukweli. Leo mimi nahubiri polepole kama Bishop Masinde. Tuhubiri tu, tuulizane ukweli. Kama tungewapa watoto wako fomu, tuseme jaza, mungetamani mzaliwe kwa baba yupi? Wangekujaza wewe? Wangekujaza wewe? Au unasema kwa kweli wangejaza jirani, wangejaza sijui nani, wangejaza nani? Kwa nini? Kuna haki zao zimeporwa na Shishaki. Kuna haki zao Shishaki amezichukua ambazo wastahili kufaidi. Unajua pia kuna advantage kuzaliwa kwa baba mwenye fedha. Kuna advantage kwa sababu sio vitu vyote lazima usome, vingine unaviona tu kwa macho.
Ndio maana watoto wa mjini wanafaulu sana kuliko kijijini. Kwa nini? Kwa sababu mjini sio kila kitu wanasoma, vingine wanaona. Huwezi kumuuliza mtoto wa mjini rais wa Kenya ni nani, wakati wanapishana naye kila siku. Wanasema si huyu nani Ruto, si ndio yeye anajaza. Lakini wa kijijini mpaka kumbuke gazeti, niliona picha. Amen. Ndio. Mtoto wa mjini ni rahisi ukimwambia chama kinachotawala sasa ni chama gani? Sasa yeye si ni hiki wanakiimba kila wakati, chama cha Ruto. Chama cha upinzani, chama kikuu. Anasema ai, hawamjui Raila hawa. Hawajui kwamba ile nani Azimio. Kwa hiyo wanavijua vitu sio kwa kufundishwa. Wanaviona. Kwa hiyo kuna advantage watoto wako kuzaliwa mjini alafu kwa baba mwenye fedha. Alafu sasa watoto wako wamezaliwa kwa mtu mwenye hela lakini hawaenjoy. Wanakapea kamoja kakwenda shule, kaptura na shati. Akinyeshewa na mvua anaanika kwenye moto, maana kesho anatakiwa kurudi shule. Hana pea nyingine, hana. Viatu anakapea kamoja. Kikipotea kimoja mtatafuta mpaka tawaomba. Kiatu kimoja sikioni, mnainama kwenye nani, mna hamwezi kuchukua, achana na hicho, chukua kile. Kipi? Hana nicho kimoja. Hai. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatuli, kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina.
No.
Amewapanga vijana hawaelewani. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby.